Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Komenti za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli baada ya Zari Boss Lady kuonekana kanunua mkoko mpya
Yeah. Okay.
aina ya Benz.
Kachukua ndinga mpya.
Mashabiki zake bwana ni raha tu.
Au hajachukua.
Mtu unakuta shabiki hali chakula ameshiba furaha,
Anafurahia tu boss kafanya hiki na hiki. Au hajanunua. Ni kama vile alivyokuwa kwenye ile ndinga ya Mondi, anachukua chukua nini, kwa sababu ilikuwa tumeshajua ni ya, lakini kwa sababu ilikuwa tumeshajua ni ya Mondi, tungemuona yeye Zari kwanza mara ya kwanza tungeamini ni mkoko wa Zari.
anachekcheka, alafu baadaye mashabiki wanasema ya kwake. Kwa hati hii inawezekana rafiki yake.
Ya rafiki yake anamkagulia, anatembea tembea, anasema okay, it's beautiful, yeah, so nice, eh?
It's beautiful.
Vitu kama vile kwa manake, lakini timu yake wanaamini kwa sababu timu yake mimi nawaamini kwa sababu Zari mwenyewe hii page kaifollow, manake ni mtu ambaye taifa inayotoka ni ya ukweli. Na kwa sababu ukiangalia kwanza hii kwa mfano hata ile range pia ilianzia huku kwenye timu yake, wakaposti ile video ambayo Zari ipo anakagua na angalia angalia mpaka sasa hivi akaposti naye Zari pia akashukuru kwamba kashanunua mkoko.
Baadaye ndo Zari akaposti.
Na Zari mpaka sasa hivi tunaiona pale kwake ile ndinga. Kwa hiyo huenda pia na hii inaweza ni ya kwake kanunua, yupo na cheki cheki anasema okay. Alikuwa ameagiza ndio imefika. Mkoko huo uko vizuri sana. Kwa hiyo ni kubadilisha tu magari, kuwa tajiri kwa sababu ushachukua tena kitu kingine. Kawaida tu sisi.
Hapa akaja akasema halo, litakufa jitu safari hii, kwa sababu kwamba hapa Mange anapanga la kusema.
Anajiandaa amlipueje?
Huyu anasema kwamba real Mama T, proud of you always, you never fail us. Kuna saa kwamba Zari kama Zari the boss lady, kwa saa kwamba Zari unataka kuua watu ash. Mwingine anasema kwamba watajua, hawajui, watajuaje?
Utaua watu. Watajuaje? Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba haya, yule mwembamba kama mrija wa juisi na kichwa chake kama element ya pikipiki, aseme sasa na hii kazi kutembea kwa miguu Marekani, ndio maana anakomaa ugoko.
Okay. Kwamba kazi yake ni kutembea kwa miguu Marekani nzima. Lakini sasa hivi bana yuko vizuri bana. Mange sasa hivi kashapiga hatua. Watu kama wameshamzoea kumuona kwenye vibaskeli, walikuwa washamzoea kumuona mara yupo mazoezini tu hivyo kwa miguu. Lakini sasa hivi ana mkoko wake, maana yake sasa ukimwona yuko sehemu lazima kidogo ampaki ndinga yake. Akimaliza anaingia kwenye ndinga na tembea zake.
Mwingine anasema kwamba anasemaje? Anasema ya kukodisha watasema kwamba ya kukodisha watasema, wakati Betina alipewa na kibabu na kunyang'anywa, juzi kapewa na mume wa mtu tena used seat. Kwamba tena used seat zimechakaa. Zari anajua kuwakalisha sana. Anasema kwamba Zari waue. Anasema we mama umebarikiwa.
Okay.
Okay, kwamba watasema ya kukodisha, ya kukodisha watasema.
Ya kukodisha.
Wakati Betina alipewa na kibabu gari na kunyang'anya.
Betina akanyang'anya.
Na yeye mwenyewe alisema
Tena hii hapa akapewa nyingi. Ile gari la kwanza alinyang'anywa na alikuwa mpenzi wake.
na sasa hivi akasema nimepewa na nali maandiko jina langu, kadi ya gari maandiko jina langu.
Kadi imeandikwa. Okay, akawa anambia na washauri unaponunua kitu andika kwa jina lako, si baadaye tena unakuja unanyang'anywa, mmekosana, anakwambia anasema naomba gari langu, analichukua. Kwa hiyo ukipata mshikaji wa kununulia ndinga, mwambie andike kwa jina lako kwenye kadi.
Kwa sababu kwamba piga kelele wewe, kwa sababu kwamba watajuaje, kwa sababu kwamba watasema kalipiwa na Diamond Platnumz. Huyu mwingine anasema kwamba kweli wewe Zari ni moto. Kwa sababu kwamba mwenzenu mie nimekosa maneno ya kuandika, niambieni niandike nini jamani?
Sawa tu, hongera, weka moto. Weka asante sana Mwenyezi kunikutanisha na Zari the Boss Lady.
Kwa sababu kwamba naipenda yani crask. Kwa sababu kwamba huyu ndio Zari bwana, safi sana. Kwa sababu kwamba Zari atatupa ugonjwa moyo jamani. Hii imepostiwa wapi tena jamani? Hongera sana Zari. Anasema kwamba achana na mawimbi ya ubarozi.
Watu wanaokuongea wewe temana nao kabisa.
Mwingine ongea sasa kwamba hasidi ana sababu, ukipata wananuna, akikosa wanacheka.
Watu ambao wasiopenda maendeleo ya wenzao. Huwa tu kwa hivyo, ukiona kama mwenzao kapata unachukia, sema sasa mbona kapata, ndio maana ndio uchawi ulipoanziaga hapo hapo. Unakuta mtoto wako
Hivi nani aliyembega uba sijui mbaya na sababu?
Mbaya na sababu. Okay, alikuwa ni nani huyo?
10%.
20% yeah. Unajua sisi tunafuatilia ngoma za kizamani zile. Lazima legend.
Yeah, wakongwe kwenye game. Okay.
Wameingia sasa kwamba twende kazini mama. Kuna sasa kwamba mashallah, kwa sasa kwamba waue balozi wetu. Kwa sasa kwamba huyu ndio bosi Zari. Kwa sasa kwamba aina gani hiyo ya Zari? Ya gari. Kuna sasa kwamba anasema da baby. Team winning, kwamba team winning, timu ya ushindi.
Siku zote ni washindi.
Kwa sasa kwamba halafu unatupa matusi, ukumbuke ni siku yako ya birthday. Huyu mwingine anasema kwamba Mungu akulinde na mahasidi. Mama T. Ndio maana mafanikio yanakujaa tu kwa sababu ya mahasidi wanakuandama mno. Na sisi tutazidi kukuombea waishi miaka mingi, wazidi kwamba na sisi tutazidi kuwaombea waishi miaka mingi ili wazidi kuona zaidi na zaidi mafanikio yako. Tunakupenda sana Zari the Boss Lady.
Yeah, MAADUI wanakuombea mabaya lakini timu yake pia wanamwombea mema. Na Mungu aendelee kumfanikisha Zari the Boss Lady. One day mpaka wenyewe waseme da kweli Zari hatumwezi bana, Zari bana ni kiboko. Lakini Mange atakuja na msemo wao, atakuja aseme kwamba na hiyo sio ya kwake. Sisi tutaamini pia Mange Kimambi kwa sababu Zari yeye ndio naye watafikia au na Zari anaweza kumwambia postcard za gari. Mwambia kama kweli ni za kwako, postcard za gari tuone kweli ni zako. Hapo akishapostia ndo wataamini.
Kwa sababu kwamba kuna mtu leo atavaa chupi akapiga picha bar na Coke diet. Anasema take Zari ni maji. Kwamba Zari ni maji. Huyu mwingine anasema kwamba she's the boss. Huyu mwingine anasema kwamba timu man, timu damu. Timu damu.
Timu damu. Ndo kina Zari.
Wanasema kwamba toba. Haya, waseme pia benzi ya yali.
Ubalozi wa hiari benzi.
Benzi ya yali.
Tajiri kama tajiri. Tajiri anuni wewe. Wewe kama unanuna kwa tajiri basi una matatizo.
Utakosa vitu.
Utalala njaa ndugu yangu. Kwa hiyo boss kama boss kamua kuonyesha kwamba jeuri ya pesa, kwamba pesa mimi ninayo. Kwa mwenyewe mtaongea sana lakini boss ni hela. Kwani nini? Kwani shilingi ngapi? Nimetoka Tanzania na nimevuta mkoko mwingine mpya. Kwa mnasemaje kwani? Kwani kuna nini kipya? Ongeeni.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.